Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ambapo tuko katika kitabu cha Ahkam Salati al-Musafir. Mwenye kitabu akianza ameanza na kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin amma ba'du fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim fadlu salati ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam idha kana yawmul khamisi ba'atha Allahu azza wa jalla malaikatan ma'ahum suhufun min fiddatin wa aqlamun min dhahabin yaktubuna yawmal khamisi wa laylatal jum'ati akthara an-nasi salatan ala Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallu ala Muhammad. Mwenye kitabu akianza kusema ameanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiangalia hapa katika maandishi ni kwamba mwenye kitabu hakuanza na bismillahir rahmanir rahim kama maandiko, ambapo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inasema kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta' wa fi riwayatin fahuwa abtar wa fi riwayatin fahuwa ajdam. Yani khulasatul qawl ni kwamba kila jambo ambalo kwamba ni jambo lilokuwa na muhimu katika sheria lisipoanza na bismillahir rahmanir rahim, basi jambo kama hilo huwa ni pungufu, jambo kama hilo huwa halina baraka. Sasa huyu ni mwanachuoni, na ukiangalia katika kitabu hiki hakuanza na bismillahir rahmanir rahim. Tusema la, ameanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini hakuiandika, bali ameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa kusema, kwa sababu kuanza na bismillahi katika jambo ni kusema, kule kuandika ni kudhihirisha kusema kwako. Nafikiri tufahamiana. Kuanza na jambo kwa kusema bismillahir rahmanir rahim ni kutamka. Sema bismillahir rahmanir rahim nakula, bismillahir rahmanir rahim natawadha, bismillahir rahmanir rahim natoka, bismillahir rahmanir rahim naingia. Lakini katika vitabu ama katika rasail ama katika maandishi ni kuiandika vizuri zaidi, ni kuiandika. Lakini sio kila ukiona kitabu hakikuandikwa bismillahir rahmanir rahim ni kwamba eti mwenye kitabu hakuanza na bismillah. La, ameanza na bismillah lakini kwa kutamka. Kwa hiyo ndio maana hapa ukaona kwamba haikusemwa au haikuandikwa bismillahir rahmanir rahim. Vile vile tukirudi nyuma katika mwanzo wa kitabu, pengine unaweza kupata ameandika huko nyuma, lakini pia tunaona haikuandikwa. Kwa hiyo itabaki kwamba mwenye kitabu ameanza na bismillahir rahmanir rahim, wakati wa kuanza kuandika amefanya nini? Amesema. Hivyo ndivyo wanazuoni wanavyozungumza. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin, kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin, na rehma na amani zimshukie mwisho wa mitume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Amma ba'du, ama baada ya hayo yalopita, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim, nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na waovu hapa ulimwenguni na mwenye kuneemesha wema peke yao huko kesho akhira insha Allah. Hapa tunaona bismillahir rahmanir rahim imekuja baada ya kuwa haikuandikwa mwanzo. Tukiendelea kuzungumzia masala ya kuanza na bismillahir rahmanir rahim, Hadithi zimekuja tofauti tofauti katika kitu ambacho kwamba unafaa kuanzia nacho jambo lako. Kuna hadithi za bismillahir rahmanir rahim kama tulivyoisoma, na kuna hadithi vile vile za alhamdulillah. Kullu amrin dhibalin la yabda'u bilhamdalah. Hadithi hii inasema kwamba kila jambo ambalo kwamba halikuanza na alhamdulillah basi linakuwa halina baraka. Kwa hiyo huyu mwandishi ameamua kuanza na alhamdulillahi rabbil alamin, ndio utaona kwamba bismillah imekuja baadaye. Kwa hiyo anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fadlu salati ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, ubora na faida au umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, akaleta hii hadithi. Sasa sisi hapa tumeambiwa kitabu kinakuja kuzungumzia nini? Kuzungumzia ahkam salatul musafir. Mbona sasa huyu mwenye kuandika aanza kutuambia fadlu salati ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam? Bado kuna hadithi nyingine ambayo anasema kullu amrin dhi balin la yabda'u bis salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam fahuwa, paka mwisho wa hadithi kama ilivyozungumzia. Kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria lisipoanza na kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi jambo kama hilo huwa halina baraka. Kwa hiyo huyu mwanachuoni amekusanya hadithi zote ambazo kwamba zimekuja katika kutueleza jambo lako ni muhimu ulianze na nini. Kama ni bismillahi iko hapo ameitaja, kama ni alhamdulillahi ndiyo aloanzia, kama ni salatu ala nabi ndiyo alofungulia kitabu. Mlango wa kwanza ameweka mlango wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, asema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, idha kana yaumul khamis, inapokuwa ni siku ya Alhamisi kama kesho inshallah, ba'atha Allahu azza wa jalla malaikatan, Mwenyezi Mungu anawatumiliza malaika, ma'ahum suhufun min fidda, au malaika wanakuwa na makartasi ya fedha, wa aqlamun min dhahabin, vile vile wanakuwa wamebeba kalamu za dhahabu. Yaktubuna yawma alkhamisi wa lailata aljumaa, kazi yao ni kuandika hiyo siku ya Alhamisi na usiku wa Ijumaa, wanakuwa wanaandika nini? Akthara nnasi salatan ala nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, wale watu ambao kwamba wanakuwa wanamswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Hadithi hii imeshikamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam inayosema akthiru min as-salati alayya fi al-lailati al-gharra wal yawm al-azhar, zidisheni kuniswalia mimi katika al-lailatul gharra na yawm al-azhar. Masahaba wamwambia ya Rasulullah, lailatul gharra ni gani na yawm al-azhar ni gani? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anaambia al-lailatul gharra hiya lailatul jum'a. Huyu anasema ule usiku ambao kwamba umemalizikiwa au umemalizia Alhamisi, Alhamisi mchana, kisha jua litwe magharibi. Ile magharibi ikiingia siku ya Alhamisi huwa sasa ni Ijumaa, sio magharibi tena, sio alasri tena. Kwa hiyo al-lailatul gharra ni ule usiku ambao kwamba twenda kulala tukiamka ni Ijumaa. Wal yawmul azhar ni ile siku ya Ijumaa yenyewe. Kwa hiyo akthiru min as-salati alayya fi lailatul gharra wal yawmil azhar, zidisheni kuniswalia katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wingi usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, faida yao wanaoipata nini? Ni hii hadithi hapa, anasema inapokuwa siku ya Alhamisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumiliza malaika. Malaika hao wanakuwa wamebeba vitabu vya fedha na kalamu za dhahabu. Kazi yao ni kuandika wale ambao kwamba Alhamisi na usiku wa Ijumaa na mpaka mchana wa Ijumaa, wale ambao watakuwa wamemswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Taibu, kumswalia sana ni vipi? Manake ikiwa tuko watu wawili, mimi nimemswalia mara moja, huyu amemswalia mara mbili, ina maana aliyomswalia sana ni huyu mwenye mara mbili, na ikiwa kuna mara tatu ni yule mara tatu. Lakini wanazuoni wanasema Aqallu al-ikthar min as-salati ala an-nabi alayhi salatu wassalam 300 marra, uchache wa kukithirisha, yani ile inaitwaje minimum ndio ya wingi ni mara 300. Kwa hiyo ikiwa wewe wataka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi na huwezi kumswalia mara nyingi zile za 10,000 na 50,000, na wewe wataka uingie katika kundi la wale waliomswalia mara nyingi, usikose mara mia ngapi? Mara 300. Mara 300 ni kitu kidogo sana salatu ala nabii. Ile tasbihi ya chunda 100 ukiizungusha mara tatu hata dakika 5 ni nyingi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mvivu sana, wewe huna himma, hujui malengo wala hujui thawabu, ala aqali dakika 5 zitumie kwa kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara 300 ni kitu kidogo. Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli alayhi wasallam. Hizo mara 300 utasoma hata hutojua kwamba umesoma, hali ya kuwa ushazimaliza pengine mara 500 kamwe. Kwa sababu aqallu salati ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Uchache wa kumswalia Mtume, yani lafdhi ndogo ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Mara nyingi chache, yani uchache wa mara nyingi ni mara 300. Kwa hiyo Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ama Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli alayhi wasallam, hizo zote zinaweza. Lakini lau wewe ni mtu wa himma, basi hizo mara 300 zifanye ni as-salat al-ibrahimiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiy wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ndio as-salah al-ibrahimiyya. Ustadhi, hiyo sasa mwingine ashafanya mara 300, mimi nimefanya hiyo tu. Kuna wanazuoni wanaswali hiyo salatu ibrahimia mara 50,000. Je, kwa mwaka mara moja? La. Kwa mwezi mara moja? La. Kwa wiki mara moja? La. Kila siku. Kuna watu kama ambavyo mimi na wewe tuko katika shughuli za kutafuta dunia, na kuna watu wako katika shughuli kwa spidi kubwa zaidi kutafuta nini? Kutafuta akhira. Kwa hiyo hao ndio wenyewe. Sio Allahumma salli ala Muhammad mara 50,000, hiyo hata sikitu kwake. Na hata huwezi kusema pengine eti siku amekuwa mgonjwa hawezi. Hao hawana ugonjwa. Hao wakiwa wagonjwa dawa yao ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Kila akiwa mgonjwa yeye ndiyo anazidi hamu ya kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi huyo hana kazi nyingine ni kumswalia Mtume tu mara 50,000 kwa siku? La, na ana swala zake kadhaa kadhaa rakaa anaswali. Basi nkuswali na kumswalia la, na ana na adhkar tofauti tofauti. Kuna la ilaha illa Allah mara 50,000, kuna Allahumma salli ala Muhammad mara 50,000, kuna swala zake raka 100 wa hakadha. Hao ni watu ambao kwamba dunia waliikunja kunja wakaifanya nini? Wakaitupa nyuma. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba wako na akili sana, akili yao mpaka kusifiwa kwamba wana akili wao ni kwamba talaqu dunya wa khafu alfitana, wameitaliki. Saidina Ali aliambia dunia, talaqtuki thalatha, dunia nimekuacha talaka ngapi? Tatu. Kwa hiyo kama unavyokuwa wewe ni mbabe, ni dume lililokamilika, unajua kuacha wanawake. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba walikuwa ni wambabe, wanaweza kuacha nini? Kuacha dunia. Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliacha dunia na wakaogopa fitna, kwa sababu dunia yote yenyewe ni nini? Ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Dunia ni nini? Dunia ni mali na watoto. Kwa hiyo dunia yenyewe ni fitna. Talaqu dunya wa khafu alfitna, fitana. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, au waliokuwa na akili waliangalia dunia wakaipiga darubini, wakaitia katika skrini, wakaiangalia, mwisho result waliopata wakaona kwamba innaha laysat lihayyin watana, hii mahali si mahali pa mtu aliyo hai, kwamba ndio mahali pa kuishi. Wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan, waliona kwamba hii dunia si mahali pa kuishi, bali ni njia tu ambao kwamba mtu atapita afanye nini, aende zake. Kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa katika dunia kama kwamba wewe ni mgeni, kila saa una begi lako au kama pita njia.
Kwa hiyo wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa na akili waliangalia dunia, wakisha kuipima result iliyotoka wakaona hapa si mahali pa kuishi mtu aliyokuwa hai. Walipoona namna hiyo, jaaluha lujjatan, wakaifanya ile dunia ni kama mawimbi. Taban fitna na shida za dunia hizi ni kama mawimbi, mara hivi mara hivi. Jaaluha lujja, wakaijalia dunia kwamba ni mawimbi. Haya sasa mawimbi, mtu ataka chombo cha kupitia, kama ni gari, kama ni jahazi, kama ni ndege. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, hao baada ya kuona dunia ni mawimbi na shida na ni maji yaweza kughariki wakati wote, wakaunda majahazi yao. Unajua majahazi wameunda ni nini? Salihal a'mali, amali nzuri na amali njema na ibada na taa. Wakafanya hizo ndizo jahazi zao za kuvuka katika mawimbi ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo hao ndio wale ambao kwamba wana swala za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kila siku mara 50,000. Hao ndio wale ambao kwamba wana la ilaha illa Allah kila siku mara 50,000. Hao ndio wale ambao kwamba wanaswali raka 1000 kila siku, kila usiku wanaswali raka 1000. Sasa mambo mengine ustadhi hayaingia akilini. Utaswali saa ngapi raka 1000? Kisha umswalie Mtume Muhammad mara 50,000, kisha umtaje Mwenyezi Mungu mara 50,000. Unajua Mwenyezi Mungu hukuangalia unalotaka ndilo akakupa. Wewe ukitaka kutiliwa baraka katika dunia, kwamba malengo yako hapa duniani ni dunia, basi utaona umepata. Ukitaka wewe baraka katika wakati uweze kufanya mambo yako uyamalize katika makazi yako, utapata. Ndio pale ukifika nyumbani, mashallah leo mmefanya kazi nyingi kwa muda mfupi, kwa sababu moyo wako umelenga katika yale makazi. Na hawa waja wa Mwenyezi Mungu malengo yao ni kwamba wao furaha yao iko katika usiku. Jua likichomoza ama alfajiri ya ukweli ikiingia, wao huandika vilio wakalia, kwa sababu wakati wa raha yao umefanya nini? Umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu raha yao ni ule wakati ambao kwamba wanakuwa wao wako manake na faragha, wako free, hawana chochote cha kuwashughulisha na nani? Na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali Zain al-Abidin kullu laila 1000 rak'a. Saidina Ali Zain al-Abidin ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, au ni mtukuu, manake ni mjukuu wa Saidina naam, ndio ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huyo kila usiku alikuwa akiswali raka 1000. Kila usiku alikuwa akiswali raka 1000. Huyu alikuwa ni mtu ambaye ameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masaa 24, yeye moyo wake uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja alikuwa akiswali ukaingia moto mjini. Watu wakaenda mbio kwake, ambaye ya imamu kumeingia moto, ya imamu kumeingia moto, alhabibu kumeingia moto, shekhe ameingia moto, hata habari hana. Alikuwa akifanya nini? Akiswali. Akipisha salamu auliza, mbona kuna fujo hapo? Ambaye imamu, kuanzia saa hiyo tutakuita sisi, kuna moto umeingia, wewe hata huna habari wala hutusikii. Asema moto wa akhera ulikuwa umeniingia kichwani, sikuweza kusikia moto wa wapi? Moto wa dunia. Alhatni anha narul akhirah, moto wa akhera ndio ulionizuia mimi kuweza kusikia kelele za moto wa dunia. Sasa hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashahid, aqallu al-ikthari min as-salati ala an-nabi alayhi salatu wassalam 300 marra, uchache wa kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa wingi ni mara 300. Kwa hiyo hawa malaika ambao ni malaika haswa wanazunguka siku ya Alhamisi, wamechukua vitabu vya fedha na kalamu za dhahabu. Kazi yao ni kuangalia ni nani ambaye kwamba atakuwa ameshinda katika Alhamisi na Ijumaa. Kushinda nini? Kushinda kwamba yeye ndiye ameongeza hata kama ni moja. Watu wamemswalia Mtume mara 100,000, yeye amemswalia Mtume mara 101,001. Huyu ndiye anaandikwa ndio mshindi wa wiki hii. Wa hakadha. Hebu sisi nani aweza kudhania kwamba siku moja mimi nilikuwa mshindi katika kazi hiyo? Lakini ma nailul matalibi bitamanni, kutamani haikupatii kitu, lakini bijiddin, ukifanya bidii utafanya nini? Utapata. Wala taqul qad dhahabat arbabuha kullu man sara ala darbi wasal, useme kwamba wameenda zao, za dhahaba ahlu duthuri bil ujur. Haya bwana, hao imani zilikuwa na Saidina Abubakar. La, Saidina Abubakar alikuwa na masikio mangapi? Na macho mangapi? Na miguu mingapi? Na mikono miwili na kichwa kimoja. Hizo hizo ndizo ambazo kwamba mimi na wewe tuko nazo. Yeye kilichomfanya apate makamu ni kwamba alitaka yale makamu ya akhera. Sisi tunataka makamu ya nini? Ya dunia. Ndio tutapata makamu ya dunia na pengine pia tusiyapate. Kwa hiyo kullu man sara ala darbi wasal, kila anayefuata njia hufika katika ile mahali ambayo kwamba njia inamfikisha. Inshallah leo tutakomea hapo. Tumefungua kitabu Na alhamdulillah, kwa bahati nzuri Said Muhammad Ilyas Al-Attar Al-Qadiri ametufungulia kitabu na fadhlu salati ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja wa kumswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuingie katika baraka za swala za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuingie katika baraka za waja wema. Mwenyezi Mungu atupe na sisi yale ambayo kwamba amewapa wao, wama dhalika ala Allahi biaziz. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi وفقنا اللهم للخير وعنا عليه. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا ماذا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله kesho ndio tutafungua mlango wa ahkam salat almusafir. Mwenyezi Mungu atufikishe tukiwa katika khairi na lutf na afya inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam habibi. Salaam. Anauliza, je, mtu kumswalia mtume ni lazima uwe na udhu ama hata bila ya udhu unaweza kumswalia mtume alayhi salatu wassalam? Tunasema katika fiqhi kuna swala linakuja kama kitandawili. Ni swala gani Muislamu anaweza na anaruhusiwa kuiswali bila ya udhu? Ni as-salatu ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Swala ya mtume, unamswalia mtume vovote utakavyokuwa, hata ukiwa na janaba, hata kama huna chochote, hata ukiwa na haidhi, hata ukiwa na nifasi, kumswalia mtume ni for free. Hakuna wakati wote ambao kwamba waziwiliwa kumswalia mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo unaweza kumswalia bila ya udhu. Ukiulizwa ni swala gani ambao unaweza kuiswali bila ya udhu, usema ni nini? Ni as-salatu ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam. Naam. Ukafanyaje? Naam. Kuangalia game na huko kumswalia mtume. Wewe ni bora kuliko yule ambaye kwamba yuangalia game na anazungumza upuzi. Waweza kuangalia game na huko mswalia mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna watu waangalia magame, utake usitake game zafanya nini? Zaangaliwa. Sasa yule ataka kumswalia mtume ndani ya game hakuna mbaya. Hata ukitaka kusoma Qur'ani pia swala zuri muhimu sana. Hata ukitaka kusoma Qur'ani huku angalia game, japokuwa Mwenyezi Mungu anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Mwenyezi Mungu hakumpa mtu nyoyo mbili katika moyo wake. Moyo wa mwanadamu ni kiwa katika game ni game, kiwa katika Qur'ani, hasa Qur'ani kama umehifadhi, wakati unasoma huwezi kuangalia vitu vingine na huku wasoma Qur'ani. Wakati ukisoma Qur'ani kwa kuhifadhi, lazima moyo wako uwe watadhakkar, wakumbuka ile Qur'an unayosoma. Bila hivyo utakuta umeenda sura nyingine, umeanza kul Allahu, umemaliza Yasin. Umeanza na kul Allahu, umemaliza na nini? Na Yasin. Kumbe ni moyo haukuwepo, lakini huwa umefocus katika hilo. Lakini salatu ala nabii maadamu ni ulimi, unasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb sallallahu alaihi wasallam, haina shida.
Sheikh, kama una dharura na whole day hukuswali, siku nzima hukuswali, sasa kesho yake kama ni dhuhuri unaanza kulipa na kuanzia asubuhi la jana hukuswali the whole day.
Naam. Naam. Aha. Aha. Aha.
Sasa kulipa pengine imekata leo Thursday, leo ni dhuhuri, naanza na jana the whole day sikuswali.
Aha.
Sasa kulipa naanza kulipa.
Kiasi nilivyofahamu Sheikh anasema umepata dharura leo nzima hukuweza kuswali, lakini kesho umepata nafasi ya kuswali. Sasa wakati wa swala adhuhuri mathalan, utaanza na ile adhuhuri ya jana ama utaanza na adhuhuri ya leo? Hivyo kabla hajaingia katika hukumu, kwanza utaanza na adhuhuri ya jana ama adhuhuri ya leo. Kwanza tuzungumze kwa namna yote unafaa kuikata dharura ambayo itakuzuia wewe kuswali the holy day. Kabla ya chochote ni lazima uziwie dharura ambayo itakuzuia wewe kuswali siku nzima. Hakuna kitu ambacho kwamba kinafaa wala kimeruhusiwa wala kitapewa udhuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitakachomzuia mwanadamu asiswali siku nzima. Sio siku nzima Sheikh, kipindi kimoja hufai kukipitisha. Mwenyezi Mungu ametuangalia katika kutuumba, ametuumba na system ambayo kwamba itaenda na sheria yake. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa system, kwa mashini, kwa akili, kwa uhai ambao utaenda na hii sheria ambao ametuletea. Ndiyo ukaona katika dharura tulizonazo tumepewa dharura ya kuchanganya swala mbili. Ukiwa sasa wataka kuchanganya, utaangalia nitachanganya kuchelewesha au nitachanganya kutanguliza. Hilo ndilo jambo la pekee mwanadamu anaweza kushikika katika safari kwa tabu, kwa shida, uko safarini ukawa wewe adhuhuri huwezi kuswali, umeambiwa peleka adhuhuri wapi? Al-asri. La ghair, hakuna kitu kingine. Lakini Muislamu ambaye kwamba atakuwa yeye ameshikika, umeshikika na nini? Kama umelala siku nzima, sio siku nzima, lala mwezi mzima.
Umefahamu? Umelala mwezi mzima, wewe huna shida, sawa, wewe una udhuru. Ama umesahau mwezi mzima, wewe katika kusahau, wewe wakumbuka tu kula na kulala, lakini kuswali ukumbuki, sawa, pia mwezi mzima, lakini ni kusahau. Hizo vitu mbili ndizo zilizowekwa kama dharura za mtu kuacha kuswali, an-naum wan-nisyan, kulala na kusahau. Hakuna kabisa katika sheria ya Kiislamu, katika uhai na umri wa mwanadamu, kitu ambacho kwamba kitamzuia kuswali isipokuwa vitu vingapi? Viwili. Haya ndiyo aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulala na kusahau. Kwa hiyo kabla hajazungumza hukumu, kwanza mwanadamu afaa avunje ile dharura ambayo itamzuia yeye siku nzima asiswali. Tukisha kutoka hapo ikiwa imekuwa namna hiyo sasa pia kabla hajazungumza kwamba uanze na gani, swala yoyote ambayo kwamba imekupita bila ya dharura ya sheria, ambazo kwamba dharura zenyewe ni ngapi? Hiyo swala yatakaniwa uilipe, manake ala alfaur, very urgent. Yani maana yake ni kwamba wakati wowote wewe umeandamwa na malaika na Mwenyezi Mungu yuko nyuma yao, lipa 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 lipa. Ni maana ya kwamba amri ya Mwenyezi Mungu usipoifanya wewe wapata nini? Madhambi. Kila ifika wakati wewe hulipi, wafanya nini? Kuandikiwa mpaka ufanye nini? Mpaka ulipe. Kwa hiyo swala yoyote ambayo kwamba imepita bila ya dharura hizi mbili, wewe ni lazima pale pale wakati wote lazima wewe wadaiwa kufanya nini? Kuilipa. Ina maana usipoilipa wewe waandikiwa madhambi. Sasa umekuja wewe waona kwa fikira zako za kibinadamu kwamba sasa hivi nataka kuswali hapa msikitini Imtiaza dhuhuri, sasa ndio mimi naweza kuswali, nianze na ile ama nianze na hii? Hufai kuanza na ya leo. Kama swala imepita bila ya dharura, hufai kuanza na ya leo, lazima uanze na ile iliyopita bila ya dharura. Umefahamiana? Kwa hiyo kwa mfano hukuswali asubuhi mpaka isha, hukuswali hata swala moja. Sasa umekuja adhuhuri wewe ni saa 5 saa 6, lazima uanze asubuhi, alafu adhuhuri, alafu alasri, alafu maghrib, alafu isha.
Swali la pili kabisa, nimekuelewa.
Hapo tumefahamu vizuri? Tayeb.
Sasa ya pili, kwa mfano nimekuja sijaswali siku nzima, sijaswali previous day.
Naam.
Kwa mfano nimekuja nimepata swala inakimiwa ya dhuhuri.
Adhuhuri.
Sasa taanza kwa sababu umesema lazima tuanze tunalipia
Ya hivyo hivyo. Hukumu iko hapo hapo, lazima uswali zile ambazo kwamba zimepita.
sasa napata swala ndio naswaliwa sasa.
Swala kuswaliwa ni jamaa, wataka jamaa.
Sasa jamaa
Jamaa ni sunna, na ile swala ambayo kwamba hukuiswali jana ni faradhi. Tuko pamoja?
anasema sasa hizi imekuja ndio napata swala inaswaliwa ya.
Ndio nasema maana ya kusema kwamba nimepata swala inaswaliwa ni kwamba swala inaswaliwa jamaa ni jamaa, lakini wakati wa dhuhuri bado ni mrefu.
Jamaa
Tumeelewana? Kwa hiyo hufai kuswali swala hii kwa sababu ya kukimbilia jamaa ambayo ni sunna, ukaacha kuswali swala ya jana ambayo ni faradhi. Kila siku katika sheria ya Kiislamu sunna haitangulizwi kuliko faradhi. Wewe una jabali la faradhi limekufuata kichwani, wasema acha niswali hii mpate hii sunna, ni hakuna kitu umefanya. So kwanza lazima uswali swala ile ya faradhi ambayo imekupita, kisha jamaa unaweza tafuta watu wanakuja wale kuchelewa chelewa, upata mtu mmoja tu jamaa imetosha, japokuwa sio jamaa ile ya mwanzo. Naam habibi. Salam.
Hiyo dharura hiyo aliyosema, ikiwa imekutokea ukiwa kwenye safari, utaswali vipi? Ama vile utarudi kuswali 2 4 4 3,
Oh, kama hiyo ilikupita ukiwa safarini.
uko kwenye safari.
Hapa kuna kitu ambacho pia itakuja katika mada yetu. Kuna swala imekupita katika safari na kuna swala imekupita ukiwa mjini, sawa? Kisha kuna kutaka kulipa ukiwa katika safari na kuna kutaka kulipa ukiwa mjini. Hizo wanazuoni wanasema hizo ni kismu nne za kiakili. Swala imekupita mjini, wataka kuilipa mjini. Swala imekupita mjini, wataka kuilipa safarini. Swala imekupita safarini, wataka kuilipa safarini. Swala imekupita safarini, wataka kuilipa mjini. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo hizi ni vigawanyo vinne. Kuna swala aina nne hapa. Katika swala hizi aina nne ni swala moja peke yake ambayo kwamba utailipa kasr ama utailipa kama swala ya safari. Swala ilikupita safarini, wataka kuilipa safarini, hiyo utaiswali kisafari, sawa? Zilizobakia zote utazilipa kamili. Zilizobakia ni zipi? Ni swala ilikupita safarini, wataka kuilipa mjini. Ustadhi, nitalipa, nitapunguza ama nitaswali kamili?
Utaswali kamili. Ah, mbona ilinipita nikiwa safarini? Naam, ilikupita ukiwa safarini, lakini sasa wewe swali wapi? Mjini. Kwa hiyo swala iliyokupita ukiwa safarini wataka kuilipa mjini, utailipa kimjini. Na swala iliyokupita mjini wataka kuilipa safarini, swala ni ya wapi? Ni ya mjini. Na swala iliyokulipa mjini wataka kuilipa mjini ni ya wapi? Ya mjini. Swala ambayo utailipa kisafari ni ile iliyokupita safarini wataka kuilipa safarini. Zimeshikika hizo? Ha? Haya, kwa ufupi ni hivyo, tusichanganye sana. Kama swala iliku
Swali langu, uko kwenye safari hiyo, dharura wewe uliyosema inkupita siku nzima, alafu kaja siku ya pili yake
Oh, wamaanisha huyu amepitwa na udhuru wa safari.
kwenye safari hiyo siku moja nzima hukuswali. Sasa siku ya pili asubuhi wataka kuziswali kukidhi zile zilizopita, sasa utaziswali swala.
Ndio. Nimekupata. Hiyo bado hukumu yake iko hapo hapo, utalazimika kuzilipa zile. Unajua kwa sababu gani? Safari yenyewe imetupa mipaka. Safari imetuambia tuswali adhuhuri na alasri, ina maana adhuhuri na alasri zisipite. Sawa? Hatukupawa nafasi ya kuitoa alasri nje, tumepewa tu nafasi ya kutoa adhuhuri kuipeleka wapi? Asri. Sasa we adhuhuri na alasri hukuswali, kisha bado alasri imeingia na mpaka imetoka imeingia magharibi, bado hukufanya nini? Kuswali. Magharibi bado una nafasi ya kuakhirisha, umeakhirisha mpaka imeingia ishai. Ishai nao vile vile hukuswali. Ina maana wewe uko ndani ya makosa, uko ndani ya safari na una ruhusa ambazo wafaa uzitumie, lakini ruhusa zenyewe pia hukuzitumia sawa sawa, umezitumia ki makosa. Tuko pamoja? Hakuna ruhusa ya safarini ambayo inampa mtu kutoa swala zote asiziswali kwa siku. Naam, tuweza kuzungumzia kitu kimoja. Mara nyingine unashikika, unakuwa wewe huna namna ya kuswali. Umefahamu? Mathalan uko katika ndege na wengine twajua kuswali mpaka utawadhe na kuswali mpaka uelekee kibla. Mimi nimeruka Mombasa hapa naelekea Amerika masaa 18. Sasa asubuhi imenipita, adhuhuri imenipita, alasri imenipita, magharibi. Tulisema jana hapa, Muislamu hafai kuitoa swala katika wakati wake maadamu akili yake iko wapi? Iko kichwani kwa namna yoyote. Sasa ustadhi, mimi sina udhu, nitaswali vipi? Utaswali bila ya udhu kwa wakati wa swala kwa ajili ya kuipa time ya swala heshima yake, kisha ukifika mjini utafanya nini? Utalipa. Ustadhi, sijui kibla. Huko huko ulipoelekea, mahali pako ulipokaa ndio mahali pako elekea kibla. Kibla chako ni pale ulipokaa. Swali vile vile. Ukifika mjini utafanya nini? Utalipa. Kwa hiyo mathalan uko katika ndege, ili usitoe swala katika wakati wake, usiache kuswali siku nzima. Wewe uko safarini, ikiingia dhuhuri huna udhu, hujui kibla, sema nimenuia kuchelewesha dhuhuri kuiswali wapi? Al-asri. Tuko pamoja? Al-asri ikifika saa 10, 11 mpaka 12 sijapata maji, pengine 11 nitapata, wasubiri, 12 nitapata, wasubiri, mpaka saa 12 imeingia hujapata maji ya kutawadha, anza kuswali swala zako. Sina udhu, bila ya udhu swali. Sijui qibla, bila ya qibla swali. Hiyo inaitwa salla li hurmatil waqti, kwa ajili ya heshima ya wakati. Wakati wa swala hufai kuutoa bila ya kuupa heshima yake, na kuupa wakati wa swala heshima yake ni kufanya nini? Ni kuswali. Maghrib ikiingia hivyo hivyo, huna maji, saa zile mimi niliswali bila ya udhu, pia maghrib akhirisha. Akhirisha magharibi, utaswali isha. Saa 2 imeingia, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 bado hujapata maji, subiri, pengine nitapata. Pengine ndege itatulia mahali tupewe nafasi ya kushuka mara moja, nitapata maji, nitatawadha. Saa 8, saa 9, saa 10, 11 ile pale ishaingia, bado robo saa alfajiri ingie, anza kuswali magharibi. Swali magharibi na uswali isha. Sina udhu, bila ya udhu swali. Sijui qibla, bila ya qibla swali. Hiyo ndio inaitwa heshima ya wakati. Ili upate kufahamu hakuna dharura inayomfanya Muislamu kutokuswali siku nzima hajamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tumefahamiana habibi. Sasa ikiwa wewe umepatikaniwa na janga hilo kwamba wewe siku nzima hukuswali, ndio ulikuwa safarini, lakini Mwenyezi Mungu safari pia akishatupangia. So ukija mjini kwanza wewe zile swala bado wadaiwa, lazima uziswali. Kila wakati ukitembea, ukiinua mguu swali, ukiinua mguu swali. Sasa swali zile swala kwanza. Nimefika msikitini watu waswali ya dhuhuri, nitakosa jamaa. Kosa jamaa, wewe huna jamaa hapa. Wewe swali zile swala tano kwanza uzimalize, alafu jamaa baadaye. Tuko pamoja hapo? Ah, naam.
Swali ustaz. Na swali maghrib.
Naam.
Ni swala moja imeswaliwa na Qul huwallahu,
Aha.
na swala nyingine imeswaliwa na Suratul An'am.
Tayeb.
Malipo ni sawasawa au ni tofauti?
Hiyo hiyo maghrib.
Hiyo hiyo maghrib au tuseme isha.
Aha. Yani useme misikiti okay.
Tuseme uko misikiti miwili, msikiti mmoja unaswaliwa na Qul Allahu, msikiti wa pili umeswaliwa na An'am. Ni swala ya magharibi. Dini yetu haikuacha kitu isipokuwa imetueleza. Hizi swala pia tumepangiwa namna ya kuziswali. Hizo sura pia tumepangiwa, hapa utasoma sura gani, hapa utaacha sura gani. Salatul maghrib ni swala fupi, ndio maana tukapangiwa kusoma sura fupi. Kitu ambacho kwamba Waislamu hawakijui na ni hatari sana ni udogo na ufupi wa wakati wa swala ya maghrib. Swala ya magharibi ni swala fupi sana, au wakati wa magharibi ni wakati mfupi sana. Je, unajua wakati wa magharibi ni kiasi ya kujistiri na kutawadha na kuswali salatul maghrib, huwa ishafanya nini? Ishatoka. Je, unajua namna hiyo? Wakati ukitaka kujua dakika za salatul maghrib na wakati wake ni kiasi ya mtu kuweza kujistiri, kuvaa nguo ya kuswalia na kujitwahirisha, kutawadha na kuswali zile raka ngapi? Tatu. Ndio tukawekewa magharibi kuswalisha na swala na sura fupi. Wewe ni imamu, wewe ndio msomi, wewe ndio umepewa msikiti kuswalisha, eti wewe ndio shekhe mkubwa. Waja hapa wachapa suratul An'am magharibi, wafahamisha nini watu? Wewe si ni mjinga? Wewe wafaa kushikwa kutolewa nje, wewe si imamu. Wewe hata kuitwa mwanafunzi pia hufai kuitwa mwanafunzi. Salatul maghrib huswaliwa na sura fupi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametugawanyia sura fupi, sura za katikati, sura ndefu. Sura fupi ni kuanzia wadhuha kwenda chini. Kwa hiyo salatul maghrib ukisikia mtu ameanza wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, apiga makara matatu, salatul maghrib ya muslim khafullah. Huyu haelewi. Huyu amepata tu bahati ya kazi apate mshahara mwisho wa mwezi, lakini usomi wa ile mahali aliyoko yeye hana. Kama angekuwa na usomi asingesoma makara matatu katika salatul maghrib. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kwamba utamsikia katika salatul maghrib amepeleka rakaa dakika 10, dakika 7, dakika 8, jua huyo ni nafasi amepata ya kupata riziki yake, lakini kama imamu si imamu. Hatusemi hufai kusoma sura kubwa katika salatul maghrib, lakini hufai kurefusha. Kwa mfano suratul Baqara kama tulivyosema, Allahu akbar waladdallin amin. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allahu akbar. Sawa sawa. Hiyo ni kama kusoma wadhuha. Lakini sunna kama sunna ya swala na kama imamu mwelewa, maghrib ni kusoma sura fupi. Sura fupi ni kutoka wadhuha wal layli idha saja mpaka wapi? Qul a'udhu birabbin nas. Salatul isha ukiweza kusoma suratul Baqara soma, ukiweza kusoma na suratul Fil engeza, ukiweza kuongeza suratul An'am pia engeza, kwa sababu wakati wa isha ni wakati mrefu. Lakini tu bora uwe ni wewe peke yako. Kuna watu wakiwa peke yao hata inna atainaka kwake ni ndefu, lakini akihakikisha kuna watu nyuma wanamsikiliza atachapa al-Baqara nzima. Nini? Ataka watu wamsikie anavyosoma na sauti mzuri, ajua kusoma Qur'ani. Hiyo ni ria. Lakini huyo sana mpeleleze akiswali peke yake utamuona khub khub, kiasi ya kupeleka macho kuzunguka hivi, ukiangalia hivi hayuko ashaenda. Lakini ataka mahali paria. Ashahid, dini yetu kila kitu imetueleza. Salatul Maghrib alhabib ni kusoma sura fupi. Si kwamba haifai kusoma sura ambazo ni ndefu, sio kusoma sura ndefu, sura ambazo ni ndefu, kuchambua aya moja ama mbili ama tatu, lakini umeelewa. Salatul Isha kama tulivyosema, wafaa kusoma sura ndefu, lakini kwa masharti mawili: ima uwe ni wewe peke yako, ama uwe na maamuma ambao kwamba wamekuridhia kufanya nini? Kurefusha. Unajua kuna maimamu wakiswalisha swala fupi watu hukasirika. Kuna maimamu wakiswalisha swala fupi watu hufanya nini? Kukasirika. Imamu huyu na sisi tutoka mbali huko tuja kumsikiza yeye, akija tuchapa na qul Allahu akafanya nini? Akaondoka. Na pengine ni salatul isha au ni salatul fajri. Sasa huyu ni haramu kwake yeye kuwaudhi maamuma. Yeye ni sunna kwake yeye asome sura ndefu, lakini si magharibi Magharibi bakia pale pale. Kwa hiyo kuna swala ambazo kwamba wafaa kusoma sura fupi ni maghrib. Kuna swala ambazo kwamba wafaa kusoma sura ndefu ni ishai na alfajri. Kuna swala ambazo wafaa kusoma sura za kati na kati ni adhuhuri na alasri. Tuko pamoja alhabib? Hivyo kwa hiyo imamu hafai kurefusha swala isipokuwa akiwa peke yake ama akiwa na watu ambao kwamba rabu bitatwil, wameridhika kufanya nini? Kurefusha. Twende imamu, leo chapa makara mbili tu imamu, piga makara tatu kesho. Sasa bora tu wao watu waridhika na wewe, utaendelea. Naam habibi. Naam.
Kwa mfano nikisafiri, nimetoka hapa pengine nenda upande ya Kajiado na Manga.
Aha. Aha.
Sasa nitajuaje niko supposed kuswali swalatu safara ama niko supposed kuswali swala?
Kujua hilo ni kujua masafa unayokwenda, distance unayoenda kutoka hapa mpaka Kajiado ni masafa kiasi gani.
Kutoka hapa mpaka unapokwenda ni masafa kiasi gani? Masafa unayofaa kutumia swala za safari ni masafa ya kilomita 83. Tuko pamoja? Ya. Ikiwa ni kilomita 83 unafaa kufanya salatul musafir. Sawa? Saa ingine unaweza ona mimi nimetoka nimefunga virago naenda mji mwingine mimi. Kumbe mji mwingine wenyewe ni kilomita 50.
Kwa mfano sinajua hiyo pengine hiyo 83 sijafikisha. Na nikaswali safari, ina hukumu yake ni gani?
Ina maana hukuswali. Wewe swala faradhi ni kuswali raka ngapi adhuhuri? Adhuhuri ni kuswali raka ngapi? 4. Ukiswali mbili ina maana hukuswali adhuhuri mpaka utumie ruhusa uliopewa. Utainukae tu asubuhi nyumbani wewe. Ukiswali swala ya msafiri, hata kama wasafiri, hali ya kuwa safari unaokwenda huruhusiwi kuswali swala ya msafiri, ni kama umeamka tu nyumbani asubuhi kitandani, ukishuka chini ina dhuhuri, sema nimeswali raka moja ya dhuhuri. Wapi swala ya dhuhuri raka moja? Kwa hiyo ni kama wewe ambao kwamba umeswali raka mbili hali ya kuwa safari yako haifai nini? Hairuhusu. Kwa hiyo ukitumia ruhusa za safari mahali ambapo haifai, wewe umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama mtu ale Ramadhani, wewe umetoka hapa unaenda wapi? Kajiado. Kajiado mbali?
Pale
Ha? Masafa mangapi?
unaweza enda kama 2 hours.
2 hours. Inaonekana Naivasha?
Unajua huku consider unatumia public means ambapo kwamba huwezi pata nafasi yake, si kama ukitumia gari yako unaweza ikakaa kuswali.
Muhimu ni masafa. Hata ukiwa usafiri na gari yako. Tumesema mara nyingi hapa, hata kama usafiri na ndege kwa dakika ngapi? 10 au dakika moja. Lakini maadamu ile mahali masafa ni masafatul qasri, wewe waweza kuswali. Bora tu umepata nafasi ya kuswali. Umefahamu? Sije ukasimamisha ndege njiani, bwana simamishie mimi nitaka kutumia ruhusa safari leo. Muhimu nipate na mimi nipate chance. Hiyo bahati yako. Kama wataka kupata chance ya kuswali swala safari, tumia basi. Na basi kwa bahati mbaya limekurefushia safari na halikusimama njiani, limekutoa Nairobi mpaka wapi? Mombasa. Huyu mwenye basi naye yuaudhi kweli. Mimi nataka kutumia basi ili nipate kuswali swala safari barabarani, ameenda safari ndefu bila kunisimamisha, nimechoka bure. Heri ningeenda na ndege. So muhimu ni ujue yale masharti ambayo yanakupasisha wewe kutumia ruhusa za safari.
Salatu ala nabii.
Allahumma salli alayhi.
Mwenye kuswali salatu ala nabii ya salatu Ibrahimia na mwenye kuswali Allahumma salli ala Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam, wote wamesoma mara 100.
Naam. Wamemswalia Mtume alayhi salatu wasallam. Naam.
Kwa hivyo fadhila vipi hapa?
Huyo mmoja amesema Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rab salli. Ule mwingine amesoma salatu al-Ibrahimia. Huyo amesoma mara 100 na huyo amesoma mara 100. Tunaweza kusema kwamba mwenye salatu al-Ibrahimia thawabu zake ni nono, kwa sababu thawabu za mara 100 zote ni sawa sawa, lakini thawabu kuna thawabu nono na thawabu nyembamba. Kwa mfano mimi nimekuja hapa msikitini nimeswali pamoja na jamaa ya kwanza, umeelewa? Na yule mwingine amekuja jamaa ya kwanza ishaisha, amepata tena jamaa nyingine ya pili pale nje, watu wanaswali na yeye vile vile ameswali jamaa, wote wamepata fadhila za jamaa. Lakini yule ambaye kwamba ameswali jamaa yenyewe kama iliyokusudiwa ya kwanza, yule thawabu zake ni nono, yule mwingine thawabu zake ni nyembamba. Kama binadamu, binadamu sote binadamu, mimi ni mnene kama mnavyoniona, wewe mwembamba kama unavyojiona, si ndio? So yule ambaye kwamba atamswalia mtume kwa swala fupi, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb salli alayhi wasallam, huyu amemswalia kwa salatu Ibrahimia ambao kwamba ni mansus, swala ya mtume ambao kwamba imetolewa kwa nas, kwa kinywa cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ni salatu Ibrahimia ambao aliwafunza maswahaba zake alayhim ridwanullah tabaraka wa taala, ni salatu Ibrahimia. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba amesoma salatu Ibrahimia thawabu zake ni kubwa zaidi kuliko huyu ambaye kwamba amesoma swala nyingine fupi. Naam.
Kuhusu swali ya nini, Kajiado ni 63,
Kilomita.
so haijafika hiyo 83.
Aha.
Na tuseme umetoka Kajiado kama tuseme around kitu saa 9, na unajua by the time unafika Nairobi inaweza chukua utafika labda 5 ama 4:30. Unaruhusiwa
Tanguliza.
kutanguliza asili.
Ufai kwa sababu kinachokupa nafasi ya kutanguliza ni safari na wewe si msafiri.
Sasa asili ikikupata ukiwa kwenye safari
Sasa tumeeleza, nafikiri hujaingia hapa. Kifika wakati ambao kwamba sasa swala lazima ni swali na sina namna ya kuswali, sina udhu wala sijui qibla wala nini, pale pale ulipo utaswali kwa ajili ya kupitisha heshima ya wakati. Kisha ukifika Atalipa. Naam. Salamu.
Swali ya Mtume
Salli alayhi.
mfano kama leo ni Jumatano, alafu tukaswalia Mtume, alafu sasa kesho Alhamisi na Ijumaa simswalia.
Alhamis. Leo Jumatano.
Sasa ile fadhila ya Alhamisi na Ijumaa kwa je, nitaipata ama ni
Anasema yeye amemswalia Mtume alayhi salatu wasalam leo Jumatano, na hadithi inasema malaika wanazunguka Alhamisi. Sasa ikiwa yeye amemswalia Jumatano kisha Alhamisi hakumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, je, ile fadhila ya Alhamisi ataipata? Tukasema la, fadhila ya Alhamisi hupati, wewe utapata fadhila ya Jumatano. Na ili tuweze kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Mwenyezi Mungu ana ikhtiyarati zake. Mwenyezi Mungu amefadhilisha mambo kuliko mengine, amefadhilisha masiku kuliko mengine, nyakati kuliko nyingine, watu kuliko wengine. Kwa hiyo hii ni haswa imekuja kwa Alhamisi. Wewe swala ya mtume yako Jumatano si kwamba imeanguka chini, vile vile imefanya nini? Imeandikwa na imeenda wapi? Mbinguni. Lakini hii kwa ajili ya kuonesha utukufu wa swala ya mtume alayhi salatu wasalam ya Alhamisi na Ijumaa, ndio tumeambiwa hawa wanateremshwa haswa siku ya Alhamisi na vitabu vyao vya fedha na kalamu zao za dhahabu, wanaandika atakayemswalia mtume sana siku ya Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo hii fadhila ya Alhamisi na Ijumaa, wewe yako ni fadhila ya kumswalia mtume siku zingine. Tuko pamoja? Ni kama mtu aswali swala yake imtiaz na yule mwingine ameswalia dhuhuri kama tulioswali sisi, lakini wapi? Maka. Ziko sawa? Haziko sawa. Sote tumetimiza wajibu, sote tumepata thawabu, sote tumeepukana na kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini thawabu zetu sisi hapa Imtiaz na wale walioswali Al-Kaaba ni tofauti. Unafahamu eh? Ni kama mtu aliyofunga Ramadhani na mwingine amefunga Jumatatu na Alhamisi, wako sawa? Tofauti. Wote wamefanya nini? Wamefunga. So ni hivyo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.